Asalamu alaykum mtazamaji wangu Vijana Power TV, tukiwa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa kuelekea kumaliza mwezi huu na kuendelea na miezi mingine tukufu ambayo inayokuja. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuanzia tulipoanza Ramadhani mpaka hapa tulipofikia, kwamba wote ni wazima wa afya na tunaendelea kufunga. Na hata yule ambaye anaumwa basi inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, hatamponya ili aendelee na kufunga. Ni mimi hapa mtangazaji wako Latifa Mohamed, mtangazaji wa Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Vijana Power TV, Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Tunaendelea na zoezi letu la sadaka kwa wazee. Kama hapa pembeni unavyoniona, nipo na mzee hapa, mzee mwenzangu. Nakaribia kuolewa jamani, eh? Si unaniona? Nipo na mzee mwenzangu hapa. Kwa mzee mwenzangu atajitambulisha na tulichokuwa nacho tutamkabidhi. Salamu alaykum.
Mimi naitwa Severin Joseph Mteche, mwenyeji wa Dodoma na ni mkazi wa hapa Majohe.
Babu, tunaona kama kiafya upo sawa hivi, unasumbuliwa na nini?
Mimi bwana nasumbuliwa ganzi na pressure. Hii ni ya muda mrefu, natumia dawa, napewa dawa kwa miezi mitatu, zikisha na kwenda kuchukua tena nyingine. Kwa hiyo ndio maendeleo yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu bado ananilinda. Na imani bado ataendelea kunilinda.
Pole sana.
Asante.
Sisi hapa wajukuu zako kutoka Vijana Power TV timu nzima kama unavyotuona tumekuja kukusalimia.
Ndiyo.
Na hiki hapa unachokiona mkononi tumebarikiwa kukuletea.
Ndiyo. Asante. Mungu akubariki.
Una lipi la kuzungumza kwa jambo hili ambalo tunafanya kwa wazee katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa kweli mimi kama mmoja wa wazee nashukuru sana. Mungu aendeleeni kukupa imani hii ya kuwatambua wazee bila kujali dini yake au imani yake. Nyie mjali umri wake na misaada ilenge hivyo ilivyo kwenye umri. Nashukuru, asante sana.
Haya, shukrani sana babu.
Asante.
Vijana Power.
Nashukuru sana Vijana Power kwa kututembelea sisi wazee, kutupa sadaka ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo naomba mwezi mwingine mtutembelee, atakiwa kwenye sikukuu pia. Mungu amzidishie.
Saumu inapanda.
Saumu inapanda ndio.
Changapi leo?
Hivi mimi si hesabu, mimi nafunga.
Unawaambia nini watu wengine ambao wana uwezo wa kutoa misaada kwa wazee kama nyie, lakini huwa hawafanyi hivyo?
Wafanye hivyo na wao.
Basi shukrani.
Haya.
Vijana Power.
Mtazamaji wangu Vijana Power TV, tunaendelea na zoezi letu la kusalimia mabibi au mababu walemavu pamoja na watoto yatima. Na hapa pembeni yangu nipo na mzee mwenzangu hapa. Shikamoo bibi.
Marahaba.
Wema kabisa.
Salama bibi. Kabisa mjukuu wangu.
Saumu inapanda?
Nashukuru mimi haikupanda.
Unaumwa?
Mie kobe naumwa.
Unaumwa. Uzuri unasema ukweli. Lakini nyumbani kwako kuna watu wanafunga?
Nyumbani yupo mzee wangu naye hajafunga manake tunaumwa umwa kidogo. Wajukuu wote kidogo wanaendelea vizuri. Wanafunga.
Sawa. Sasa mzee mwenzangu, mimi hapa nimeamua leo kukutembelea na kuna kitu hapa nitakupatia ambacho tumebarikiwa kidogo, nitaomba upokee kwa moyo mmoja. Huu hapa mzigo.
Haya.
Shoga yangu.
Haya.
Unazungumziaje?
Baba wote mbarikiwe.
Unazungumziaje?
Nimeshukuru sana, mbarikiwe wote wanangu. Wewe mjukuu wangu, hao kina baba wote wabarikiwe. Mlionisaidia, nimeshukuru, asante sana. Mbarikiwe, mzidi kutugia zawadi kama hizi wanangu, mbarikiwe na kazi yenu. Mimi natoa shukrani nyingi sana, mbarikiwe wanangu wote, pia na wajukuu zangu wote wabarikiwe.
Nakushukuru sana bibi.
Vijana Power.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa uwezo wake ametuwezesha kukutana leo tukiwa na afya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kumshukuru Bwana Nasoro na wenzake wa Vijana Power TV ambao wameona wajitoe Na kidogo walichonacho kutupa sisi wazee misaada. Tunashukuru na kuomba ya kwamba kidogo hiki ambacho Mungu amewajalieni basi kiwe kikubwa. Tumuombe Mungu malengo yote ambayo Vijana Power TV wamelenga basi yawe na mafanikio, tusiishie hapa na mpaka kesho na miaka mingine inayoendelea, basi tuzidi kunufaika na hiki ambacho mmeona ni vyema mkatupatia. Muombe Mungu awalipe malipo mema, awazidishie kila la heri, awashushie neema na baraka zake. Amina. Nashukuru kwa hiki mlichoniletea, nimekipokea kwa furaha. Mungu awazidishie kila la heri.
Asante.
Amina.
Vijana Power.
Nipende kuwashukuru watazamaji wangu wa Vijana Power TV kuwa na mimi kuanzia hapo nilipoanza mpaka sasa hivi ninapofika tamati ya kipindi changu hiki cha kutoa misaada kwa babu zangu, bibi zangu, wajane pamoja na watoto yatima. Kama mlivyoona, zoezi letu leo linafika mwisho katika kumi hili la mwisho kwenda kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwashukuru wote mlioshiriki katika zoezi hili la kutoa sadaka na kuchangia zoezi hili la kutoa sadaka, nikimzungumzia Chidi the Director, Mkunji Ezra pamoja na wenginewe, Vijana Power TV kwa ujumla wanaohusika huko Marekani, na sisi wa Tanzania tulioshiriki katika zoezi hili la kutoa sadaka. Ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kingine napenda kusema au napenda kuwaambia Watanzania wenzangu, tunaona mashirika mengi sana yakitoa sadaka kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa hivi tunaona Wamarekani nao wanatoa sadaka. Na sisi wa Tanzania sio lazima uwe na hela nyingi labda kama Bakhresa au Mo ndo utoe sadaka. Hiko ambacho Mwenyezi Mungu kakujalia unaweza kutoa sadaka na thawabu ukapata, kwa sababu Mungu yeye anampa mtakaye na yeye ndio anatufanya sisi wengine tuwape watu ambao wapo tofauti na sisi kihali, maana tumetofautiana. Nikushukuru sana mtazamaji wangu Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Vijana Power TV. Instagram Vijana Power TV, Facebook Vijana Power TV. Mimi nawe tena tukutane wiki ijayo au kwenye mwezi mwingine kwenye vipindi vijavyo vinavyohusiana na jamii. Jina langu ni Latifa Mohamed, tukutane tena wiki ijayo.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the Director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.